Katika zile barabara ndogo ndogo ziko huku wa mambo ya barabara washirikiane na gavana. Tumeweka shilingi bilioni 2 kutengeneza barabara zile ndogo ndogo za matope hapa Nairobi. Nairobi ni city, haipaswi kuwa na barabara ya matope. Tumekubaliana jameni? Na huyu gavana anajua vile tumekubaliana, na wamefanya mkutano tayari na waziri Davis ndio waendeshe hiyo maneno. Ya mwisho, mimi nimekuja hapa Kibra vile vile kwa sababu mko na soko hapa inaitwa Toi. Hii Toi Market inaungua kila siku, si ni kweli jameni? Na haijawekwa pesa ya maana ya kujenga. Sasa sikizeni watu wa Kibra, nataka mnisikize kwa makini. Mimi nimetoa pesa ya serikali shilingi milioni 500 ya kupatia nyinyi mjenge soko ya Toi Market. Waziri Alice Wahome atakuja hapa na mpango hiyo, na nyinyi wenyewe kama watu wa Kibra mtaamua vile hiyo soko itajengwa. Nyinyi wenyewe mtaamua vile hiyo soko itajengwa. Muko tayari ama mko tayari? Nitamwambia gavana akuje ashirikiane na nyinyi mpange hiyo kazi, ndio muweze kufanya biashara mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna mambo ile ingine. Vile vile mimi najua mko na uwanja hapa ya Woodley, ni kweli ama si kweli? Na hiyo uwanja ni wa muhimu sana kwa vijana wa hapa. Gavana ameweka pesa, mimi nitamsaidia huyu gavana kuikamilisha, ndio hiyo kiwanja imalizike haraka haraka. Nasikia vijana wa hapa wanasema tumechelewesha na hamuna mahali ya kuchezea, si ndio? Sasa tutaharakisha na mimi nitaunga mkono gavana harakishe, ndio hiyo kiwanja ikuwe sawa sawa. Kama pesa itahitajika ingine, mimi nitatoa pesa ingine ndio tukamilishe hiyo kiwanja, tumalizane nayo, muwe na mahali ya kuendesha mambo. Si nyinyi mnajua mimi najenga stadium kubwa hapa Jamhuri? Si mnajua tuko na stadium kubwa hapa mimi najenga? Kwa miaka 40 hakuna stadium imejengwa Nairobi hii. 40 years ndio ilijengwa ile ya Nyayo Stadium kule Kasarani. Sasa nimeleta hapa kwenu karibu hapa Jamhuri. Sasa international matches ile ya AFCON ya 2027 mtakuwa ni mnapiga mguu mnaenda kuangalia hapa na kurudi nyumbani. Kibra hoye! Kibra hoye! Mimi nawauliza ndugu yangu watu wa Kibra, mimi nimeambiwa na tunajua sisi wote hapa Kibra ndio bedroom ya baba. Ni kweli ama si kweli? Sasa niko hapo kwa bedroom. Mimi na Mheshimiwa Raila Odinga tumekubaliana, tumesema ya kwamba hakuna jamii ambayo imeweka application kuwa wageni hapa Kenya. Hakuna jamii ambayo ni wakimbizi katika taifa letu. Hakuna jamii ambayo ni wageni katika taifa letu la Kenya. Jamii zote zilizoko Kenya ziko Kenya kwa mapenzi ya Mungu. Na sisi hasa mimi kama kiongozi wa taifa hii nimesema nitafanya kazi na viongozi wote wazalendo, wananchi wote wazalendo, tuwaunganishe, tuweke umoja, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi. Kenya iungane ndio tuweze kushughulika na transformation ya Kenya. Na mimi nataka kumshukuru Raila Odinga as the foremost patriotic leader who has accepted for us to unite this country so that we can concentrate on the transformation of our nation, transform our agriculture so that we can grow enough food and eliminate the shame of hunger, transform our economy so that we can create more jobs and eliminate unemployment in our nation, and change our economy so that we can eliminate poverty, create wealth, and create prosperity that leaves no Kenyan behind. Watu wa Kibra, jameni, mimi nawauliza, mnakubali tuungane ama mnasema tuendelee kutengana? Mnasema tushirikiane, tuungane, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, tuungane, Kama wananchi moja wa taifa moja, Mungu mmoja. Hebu nione jameni, kama mnasema tuungane, tuungane watu wa Kibra. Lakini sasa mimi niko na maswali kwenu watu wa Kibra, mimi niko na maswali kwenu, si ndio? Sasa nyinyi, mimi nilikuwa na majina tatu, si ndio? William Mobali Nanga Saladilala Kasongo yeye Ayo Baladikala Mobali Nanga Kasongo. Sasa mimi nauliza nyinyi, baada ya hii Kasongo bado iko jina ingine? Asalala. Hai, hii majina imezidi. Ati Chapo. Eh, basi sasa hiyo Chapo ni sawa. Tuendelee na Chapo pia. Asalala. Haya. So watu wa Kibra, mimi nimefurahi sana kufika hapa kwenu jameni. Sisi ni ndugu moja, watu wa taifa moja, na mimi nawaeleza ya kwamba mimi nawapenda sana and I am going to work hard for every Kenyan to make sure that every child in Kenya wanasonga mbele. Hata katika bima yetu ya afya, nimesema ile bima yetu ya afya ile ya zamani ya NHIF ilikuwa ni ya watu wenye kazi na watu wenye uwezo. Nimesema hakuna haja ya kuwa na bima ya afya yenye iko na ubaguzi. Ndio nikasema tunaweka bima ya SHA ambayo itahakikisha kila mwananchi awe na kazi asiwe na kazi, awe na uwezo asiwe na uwezo, kila mmoja wetu atasajiliwa. Na mimi nawauliza msajili hata watoto wenu, ndio tushughulikie mambo yao ya afya, tuondoe ubaguzi, wananchi aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kulipwa pesa yoyote. Watu wa Kibra tuko pamoja namna hiyo. Mi nawapenda sana.